Tamko la Benki ya Tanzania limeibua hoja nyingi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutoa taarifa kwamba hairuhusiwi kwa mtu yoyote au taasisi yoyote kukopesha fedha bila kuwa na leseni. Sasa baada ya taarifa hiyo kutoka, msanii wa muziki wa hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz wameibuka baada ya taarifa hiyo. Diamond kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, Insta story, ameandika kuwa nadhani wenyewe mmejionea hapo, na mimi sina leseni hiyo, hivyo naomba msiniingize kwenye matatizo ya serikali yangu. Pia naye msanii Ommy Dimpoz ameandika kuwa wale wakopaji tuvumiliane mpaka nipate leseni, siwezi kwenda jela kisa nimekopa 100,000. Sasa Benki Kuu ya Tanzania imetoa taarifa kwamba hairuhusiwi mtu yoyote au taasisi yoyote kukopesha fedha bila kuwa na leseni. Na taarifa hiyo imetolewa na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Bwana Emmanuel Tutuba. Amesema kwamba Benki Kuu inapenda kusisitiza umma kuepuka kukopa au kufanya biashara na taasisi, kampuni au mtu binafsi ambaye hana leseni. Endapo taasisi au mtu binafsi anataka kufanya biashara ya kukopeshaji, anatakiwa kufuata taratibu husika za kuomba leseni kutoka Benki Kuu ili apewe kwa mujibu wa sheria. Na akaongezea kuwa kwamba ni muhimu mtu anapotaka kukopa atumie taasisi zenye leseni ya Benki Kuu ili kuhakikisha kuwa huduma anayoipata ni salama na inazingatia sheria za nchi. Aidha, kuna baadhi ya taarifa katika mitandao ya kijamii zinazohusisha alama za wanyama kama vile kobe na nyoka katika utoaji wa mikopo. Jambo hilo ni kinyume na sheria za maadili ya utoaji wa huduma za kifedha. Hivyo wananchi wanashauriwa kupuuza taarifa hizo na kutojumuishwa nazo kwa kuwa hazijapewa leseni hapa nchini. Sasa taarifa hiyo iliyotolewa na gavana huyo wa Benki Kuu Bwana Emmanuel Tutuba imewaibua wasanii hao wawili Diamond na Ommy Dimpoz na kudai kuwa wao wenyewe hawana leseni ya kuweza kukopesha. Kwa hiyo wanaomba kwamba watu wasiwafatefate ili wapate mkopo kupitia kwao, kwamba wanaogopa watawagombanisha na serikali yao kuhusiana na swala hilo la mkopo. Je, wewe una maoni gani? Dondosha komenti yako hapo ili tuende pamoja.